Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mtazamaji bwana, leo tumepata nafasi ya kupiga story na kaka yetu Kumbuka. Kumbuka Majaliwa. Mimi bwana leo nimemfuata ofisini kaka mzima.
Mimi mzima, wewe dada mnafiki wewe. Yaani wewe ndio maana una nyama.
Sasa unafiki wangu nini?
Au mnafiki sana. Yaani peke peke choko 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 choko. Una maneno kidogo kidogo kama reja reja.
Amna, we ndugu yangu, lazima nikutafute, nikufuate. Tukiwa tuna jambo la kuzungumza lazima tukae kwa pamoja.
Sawa, umenipata na kujua uishiwi wewe, uishiwi wimbo kama kwa mganga. Niambie.
Nakwambia sasa hivi tunafuruliza maharusi.
Ni mwendo wa harusi tu.
Watu wanaoa, watu wanaolewa.
Sana.
Na kitu kizuri ambacho nakipenda Watanzania sasa hivi wasanii wetu wamekuwa na mwamko kwenye swala la kukubali kuolewa.
La nduzi, la kuolewa na kuoa.
Tofauti na zamani.
Mpaka na sweti.
Zamani ilikuwa ukitaka mwanamke kuolewa msanii kipengele, na tunakuja kuona wengine wameolewa mwaka jana na mwaka huu.
Sana.
Sijui mwamko umetokana na nini kwanza.
Hakuna kenye mwanzo kinakosa mwisho. Kila kitu kina utaratibu kwenye maisha. Kwa hiyo kipekee, unajua kuna vitu fulani vinatokea kwenye maisha, unajikuta kwamba unazurura, alafu unaona kila kitu cha kawaida. Kwa hiyo unapopata stara unaona bora nipate stara nikastirike kuliko nikiendelea kusaila saila, unaonekana kama vile ng'ombe ambaye ametoka kwenye zizi. Kwa hiyo stara inamfanya mtu azidi kuimarika zaidi na pia heshima yako isishuke. Kwa hiyo hawa wote ambao wamefanya maamuzi ya kuolewa au kuoa ni moja wapo ya stara. Watu wameshaona maisha ni yale yale, kila kitu ni kile kile. Bora mtu ajichukulie mkewe, bora mtu achukue mume wake, atulie majumbani kwake.
Fungua dimba wetu mkubwa alikuwa kama sikosei ni Wolper, kama sio Wolper basi Nandy. Ndio alikuwa fungua Nandy.
Alikuwa ni Nandy afu Opa.
Yule ndio alikuwa fungua dimba.
Yeah.
Alifanya jambo la maana.
Sana, na watu walisema kwamba oh, atashuka kimziki Nandy, tunajua anaoa, anaolewa sijui, lakini leo ameonyesha kwamba watu kila kitu kinafanya nini, kinawezekana.
Kinafanyika na kinawezekana.
Na Nandy yule pale anakula maisha na leo kwenye yachi. Hapo unaponiambia unanichelewesha kwenda kwenye yachi. Kwa hiyo jambo kubwa, na bado sasa hivi madili anapata hapa kawaida na mtoto anaye. Kuitwa mama akikubadilishi wewe usionekane kwamba hutopata dili za show au dili zozote. Hayo ni maisha tu, kwa sababu hamna mgumba. Hata yule ambaye anahangaika uzazi ni Mungu tu hajafanya nini, hajamjalia. Lakini kuwa kwenye ndoa sio sababu ya kufanya wewe mambo yako mengine yasiende.
Ni kweli.
Unaona vizuri. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba Nandy ameoana na Billnass na maisha yanafanya nini? Yanaendelea. Na bata wanakula, sijui kama hata wanakumbuka mwana mtoto.
Na jambo linaloenda kutokea hivi karibuni, dada yetu Hamisa.
Hamisa Mobetto jamani.
Kipenzi chetu.
Hamisa ki.
Hamisa Ki, wanaita Hamisa Ki 2025. Naye anaenda kuolewa.
Ameshaolewa. Nyinyi kitu ambacho hamkijui. Ameshaolewa. Tunaenda kwenye sherehe. Sawa?
Mbona ile ratiba ya Zamaradi inasema tarehe 14 anaenda kutolewa mahari. Tarehe 15 ndo tunafanya ndoa nikaa ya Kiarabu. Alafu tarehe 19 kama sikosei ndo tunafanya sherehe.
Sasa wao wawaambie kila kitu, nyinyi mkawajambie. Si mnajua hapo hapo tu mnamuongelea mabaya mtoto wa watu mtandaoni. Mkutwa mnamnadi, kutwa mnamuongelea. Watu wote wameolewa, wameoana, hawajazungumziwa vibaya. Lakini mtoto wa watu Hamisa Mobetto amekuwa kama vile ndo content sasa hivi. Kila kitu mfano Hamisa Mobetto hana nyota, sijui anafanya nini. Wengine wanamuongelea hana nyota, wao wenyewe kutwa wako chumba kimoja ndugu zao watu 15 kama sensa makazi. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho tunawaambia, hii ni baraka. Hamisa ameshaolewa. Tunakwenda kwenye karamu ya kula chakula cha pamoja na kufanya nini na kulidhihirisha. Kwani uko unajua kama atembea na Azizi? Siku mnasema oh, chombo ya bosi, chombo ya nani amemtia haramu bure bosi wangu maskini mwanamke wake katulia kimya babatu.
Chombo ya bosi, chombo ya heri, sukari anaongea naye.
Yule baba naye anapokea mikuki mikuki mingi, lakini Mwenyezi Mungu amjalie.
Ila anaga mambo mengi.
Anaga hizo shida na ana huo muda wa kufanya nini wa kujibu.
Mpole engineer.
Lakini majibu mmeyapata sasa hivi kwamba ni chombo ya nani?
Yeah.
Aziz Ki.
Sawa sawa, na ndio maana kila sehemu wanaenda pamoja.
Ndio ujue.
Natamani nifahamu kitu kimoja. Wengi sana wamezungumza walichokizungumza kwenye hili swala la ndoa. Tukianza tu kwenye mitandao huko ya Instagram, kila mtu alikuwa akiposti cha kwake baada ya Hamisa kutangaza kuwa anaenda kuolewa. Mfano mzuri tu, siku ambayo Hamisa katangaza, tunaona Juma Lokole naye kaposti picha. Ana mwanamke naye tarehe 22 mwezi wa Instagram.
Sio yeye kaposti wapi? Unavyomuona yule mashavu ya yule na ya Juma sawa?
Ukiacha mashavu.
Juma na mashavu kama mtu alipigwa makofi na mama kufikia. Sawa sana yule mtu alijipostiwa.
Juma na nini?
Mashavu kama alipigwa makofi na mama kufikia.
Ndugu yako yule.
No, sawa kama ndugu yangu sasa simwambie ukweli. Kwani nimemwambia vibaya? Na mashavu. Mashavu yake yapo tofauti na yule alipostiwa. Yule alipostiwa si umeona watu wametafuta picha wamemgundua ni mtu fulani.
Mwisho wa siku kaaibika.
Sasa
Watu wakawa wanajiuliza mbona kama Juma anataka kuizima hivi harusi ya Hamisa?
kwa kipi?
Kwamba hataki yani Hamisa azungumziwe kabisa, harusi yake ipite kimya kimya.
Hivi hapa mimi nina kadi yake kumpelekea.
Ajue kama mjomba nipo. Unajua mimi ndo mjomba wake bi harusi.
Ankali huko kila sehemu.
Ankali, ankali liko juu juu.
Nakuamini ankali.
Mwanangu anaolewa. Fanya mahari milioni 30.
Ankali na
Nani mjukuu kaolewa mahari milioni 30? Kama wote hawajaolewa hao na biliani la shishi.
mahali milioni 30.
Mahari milioni 30. Bado na vitu vya dhahabu. Seti nzima ya vitu vya dhahabu.
Azizi.
Na gorofa limeshaisha linafanywa finishing. Umeelewa? Nyinyi mnafanya mchezo mpaka Hamisa kwa maamuzi kuingia kwenye ndoa.
Moyo. Moyo, moyo, moyo.
Na mengine sasa kuyasema baada ya ndoa watu wanaenda kuishi wapi? Mnaanza kuonekana Mbeya. Usitake hayo mambo, usije kaniambia sasa hizo mapema.
Moyo tulia.
Ulitafute mara ya pili nitakuja kukuambia kwamba baada ya ndoa Hamisa aenda kuishi wapi.
Na
Inavyosemekana kwamba Aziz Ki anatarajiwa kusajiliwa katika timu ya Uarabuni. Kwa hiyo inawezekana kwamba Hamisa naye akaenda Uarabuni.
kaenda Arabuni. Hicho
Sasa kuna mke ambaye ataolewa atamwacha mumeo akaishi huko. Mke wake mume aishi na ukwasi wakati mke upo. Si bora ukakae ukwasi uishi huko huko. Kwa hiyo subirini, yajayo yanafanya nini?
yana
Yanafurahisha. Familia haijanipa hivi na kusema kwamba anaenda kukaa nchi gani, kwa sababu nchi mimi naijua. Ikishanisema kama hao wengine ambao nayajua, nimeambiwa niseme, nitakuja kuambia ndugu zangu Wakalima Story we, Mbengo we, jamani kuna 1 2 3 4 5.
5 za chini ya kapeti. Mimi nami mdomo koma.
Fukufuku.
Haya bwana, acha tu niseme sio kwa ubaya, lakini inasemekana sababu za Hamisa kuolewa kwa haraka zaidi ni kutokana na kuwa ni mjamzito.
Nini?
Mjamzito.
Anamzalia Azizi. Kwani Hamisa mgumba? Si tumeona watu wawili.
Kweli.
Kamzalia Diamond, unaona vile mtoto alokataliwa.
Wa kiume.
Kamzalia Majizo, mtoto alokataliwa.
Mtoto
Kamzalia Majizo, unaona vizuri. Sasa kosa kumzalia Aziz Ki mwanamume ambaye amekujenga gorofa.
Lakini Azizi ana mtoto tayari wa kwanza, mtoto wa pili.
Nani yule wa msanii?
Wa msanii.
Sasa huyu Azizi kule kwa bado hajajipanga kupata mtoto. Mimba imeshtukiza tu for emergency.
Kule subiri kwanza.
Sitaki maneno mimi.
Mimi sio mgombanishi na sitaki kukugombania.
Sitafute neno kwa mimi, waogopa sana wanawake wanaokata nywele. Sitaki maneno.
Subiri kwanza. Kwa maana kule Aziz Ki alijipeleka tu akiwa hajui kwamba huku ndo ninakokutaka. Mdomo huu mdomo.
Unaona vizuri. Mimi nimekutongoza wewe, nimekupenda wewe, for emergency imekuja. Lakini hatukupanga tufanye nini? Tuzae.
Tuzae. Subiri kwanza. Kategesha nini?
Nini? Sasa mtu anafanya mchezo mshahara milioni 93. Wewe vipi? Wewe usingejitegesha?
Mdomo koma.
Nakuuliza usingejitegesha?
Mimi tena milioni 90.
Na tatu.
Nami ningepata, lakini nasikia mtoto kakataliwa.
Ndio nakuuliza. Nani? Hamna mtu anakataa mtoto. Bado tu taratibu utafanya nini? Utafuatwa.
Lakini mwanamke ana vijembe yule vya kumpigia Hamisa.
Vya nini?
Baada ya zile picha za Yachi kule, maneno aliongea mengi sana na kuposti picha nyingi sana.
Hapana. Ana amikoja, unajua mimi mtu mmoja ambaye nimenyoka sana. Ana haki.
Napenda.
Ana haki kwa sababu hata yeye pia alikuwa anatarajia hiyo ndoa angeipata yeye. Kwa hiyo ana haki ya kuzungumza kama mwanamke ambaye alikuwa na muwasho, unaona vizuri, Alikuwa na hisia za kuolewa.
Yeye kuolewa milioni 93 nyingi sana, nyingi.
Kwa hiyo ana haki ya kuzungumza. 93 ndogo, bado apartment, Apartment ya Azizi milioni 9.
Na bado hapati
Wewe unajua Azizi analipa milioni Yanga na hela wewe.
kwa mwezi.
Fanya mchezo wewe nini? Milioni 9, bado gari Azizi unajua iko shilingi ngapi? Bado malupulupu.
Mimi sitaki kuonekana mnafiki. Kwa maana hiyo Azizi huku sasa kapigia mahesabu ya kusema huku ninazaa kwa sababu ni mke wangu.
Hii na ndio tayari aliyomtaka. Ndio hapa inatufunza kwamba wakati mwingine kabla hujashika ujauzito muulize bwana, unataka mtoto? Maana mwingine alikupenda labda kuspendi tu. Wewe tena ukaita nanili, umemaliza period tena ukajiambia umbiwa, uliza inakuwaje? Kwa ni vizuri tuende tusiende.
Twende tusiende.
Unakuwa unapata utaratibu mzuri.
Sawa sawa. Sawa.
Mwingine mimi nikupendea macho tu, sijakupendea uniletee dunia.
Ni kweli, ni kweli, ni
Unaona vizuri. Kwa hiyo niko ni haki kuuliza.
kuna mambo mengi yanaendelea. Nisiseme watu wote ila hata hawa ni waseme. Upande wa pili kule ambapo Hamisa alipataga nafasi ya kuzaa, nazungumzia Wasafi.
Nani? Esma.
Vitu vingi sana vinatokea ndani ya hii wiki baada tu ya Hamisa kutangaza ndoa yake. Mara tunaona Diamond kaposti smart na smart mnapata mapenzi, smart na dampu mnapata mimba, kwa maana ya kwamba kuna kitu kilitokea hapa kati ya yeye na yule, mwisho wa siku mimba ikatokea. Alafu huku tunakuja tena damp na smart unapata ndoa, sijui nini, kila mtu anazungumzia lake, lakini kwenye tafsiri ya kile ambacho alikiposti Diamond, wengi wanasema Diamond aliposti kwa kumdhihaki Hamisa, kwamba Hamisa kwenye hili sakata la yeye na Aziz Ki, yeye ndio Mwenye akili kwa Azizi kama ameshikwa mkono. Kwa maana Azizi ndo wow, sasa sio mimi.
Yaani ndio tafsiri yenu. Mimi kwa idea yangu sitaki kumsifia kwa sababu kisa Diamond ana hela. Hapana, kwa sababu yeye kunipa hela ya kula. Kwa hiyo ila kwenye ukweli naongea, sidhani kwa mimi ninavyomjua Diamond, kwa nondo kokoto anazopigwa na watu, sidhani atakaa ataanza kumfikiria Hamisa wivu au kumnanga kwa kitu ambacho labda Hamisa kati kwamba yeye na Hamisa walishamalizana muda mrefu.
Walishaachana muda sana.
Yaani kwa mimi ninavyomuelewa, kama itatokea ni hivyo ambavyo unahisi au watu wanahisi, basi atakuwa kidogo atakuwa na shida ya afya ya akili.
Inaweza ikafika hata miaka 7 sasa hivi. Sio mimi, wao sasa. Mimi usinitie kwenye dhambi.
Unaona vizuri eh? Lakini mimi naamini Diamond ninavyomjua mimi.
Hawezi
Unaona yes yuko na Zuchu. Si imesema ndoa mwezi huu wa pili kama hujaisha Ramadhani hajaingia.
tarehe 14.
Ramadhani.
Tumesikia tarehe 14 Ijumaa.
Ndoa hakuna pale, kuna mahusiano.
Mungu atusamee, ila sisi tunataka ndoa.
Kuna mahusiano.
Ndoa hamna pale.
Kuna mahusiano pale. Nini?
Kivipi?
Neno lako kama mjomba kuelekea katika ndoa ya Hamisa pamoja na Aziz Ki, watu ambao wanawapiga madongo, wewe unawaambiaje hao?
Kivipi?
Nimeshatoa tamko jana na watu wote wanisikie, wenye mijino kama greda. Wote wenye mijino kama greda, nimetoa tamko jana la kuhusiana na ile sakata la Hamisa na Aziz Ki. Mwana ameolewa, ameoa Jux hapa tena kaenda kwa Nigeria. Mbona kina Mwazani, kina Kulusumu, kina Asha, kina Shomvi hamjajitokeza? Lakini why Hamisa Mobetto alivyotamka nia kuolewa, na hapo ndo mtapokuja kujua kama amewazidi nini nyota na wivu uliokuwepo kwa baadhi ya watu.
Ndio.
Nimekuja kuamini mpaka maadui ya mwanamke ni mwanamke kwa wanawake wengine ambao wana nyota bubu. Unajua kinachowauma watu ni kuolewa na Aziz Ki. Angekuwa anaolewa na Shomvi wala singekuwa shida. Angekuwa anaolewa na mtangazaji wa Mbengo wala singekuwa shida. Ila kwa sababu tu ni nani? Aziz Ki. Na nimetoa tamko jana, atakayekuja nitamdaka kama nazikoroma na nitacheza naye kama segere au kuchikuchi.
Chochote wanachokuja nacho.
Chochote kinachokuja nacho, kwa sababu nishaona kuna watu wametoka huko kama mfurumushwa mwizi, wanakuja na kielele kama ushuzo ngomani. Baada ya Hamisa kutangaziwa inia ndoa, ndio watu wanakuja wanazungumza. Mimi nimezungumza kama mjomba, na kwa sababu mjomba ambaye nimepewa mamlaka, sio mjomba ambaye nimekurupuka kama ushuzo ngomani, ni mjomba ambaye nimepewa mamlaka, nataka nizungumze.
Ya kuongea. Sawa sawa.
Yoyote atakayemgadhibu au kumgusa Hamisa kwa namna yoyote, mwenye mdomo mchafu alifanyia najua kuzungumza, atakutana na mimi nilozaliwa kashinde mtoto utaguza miguu.
Nataka tumalizie hili la mwisho kabla hujaondoka. Umemtaja Esma hapo. Wengi sana watakuwa wanajiuliza Esma ni kweli mumewe ameoa mke wa pili ama pia ni kiki ya kutaka kuzima ndoa ya Hamisa? Maana kila tukikaa tunakuja na jambo jipya na linatokea safi tu.
Watapambana. Hiyo ameolewa, ameachika, hayo na maisha yake. Mzungu anasema is up to yeye. Unaona vizuri, lakini sisi tuzungumze habari ya mjini, tunasema yote tunaasha Misa Ki.
Moja. Sawa sawa.
Misa, na hii ndio watu walipopata nanili ugonjwa ule wa mkojo.
25.
Unaona vizuri, fistula.
Kisula ndio.
Ugonjwa ndio ulitokea hapa. Baada tu hivi watu kila mtu tumbo, wengine tena ni machango na nini. Mimba hawashiki, lakini machango ametikisika baada ya kusikia Hamisa anafanya nini?
Wengine wanapata ugonjwa wa kunaniliu. Wengine wanaenda chooni masaa 24.
Anaolewa. Nyota inaongea. Na milioni 30 na amewajibu kwa vitendo. Tena hiyo 30 ni mahali tu, bado mkaja wa mjomba. Maana hata mimi pia nimepata 500,000.
Mjomba kama mjomba.
Sitaki mjomba, nitaongeaje bure hivi hivi?
Mjomba kama mjomba.
Nalishwa kande. Ukiona mpaka natoa hivi kauli unajua nimeipata.
Tayari ushapata.
500,000. Nimeambiwa mjomba na wewe umefanya nini? Chako hiki. Unaona vizuri eh? Kwa hiyo hiyo ni 30 tu kwa sababu ya nini? Ya mahari yake binti. Unaona vizuri aliyoitaja. Lakini ukiacha mkaja mama, mkaja mjomba, mababu sijui nini na nini na lile gorofa ukijumlisha, tunapata mahari ya Hamisa. Ukiangalia mahari ya Hamisa almost kama milioni 500.
Inaweza hata ikawa milioni 500.
500.
Mimi ndo nilikuwa nataka sema 200, 300 hivi.
200 300 utamshushia hadhi kwa sababu Hamisa kwenye akaunti yake ipo. Ipo.
Na natamani nifahamu kitu kimoja. Ni kweli kwenye lile alilolisema Juma Lokole kwamba sale tu ya Hamisa inauzwa 300,000 kitenge?
Hapana, ngoja nikwambie, mimi niko kwenye grupu na hapo mje mviu.
Sawa. Mimi nataka niangalie kwenye grupu.
Sawa. Yule naye atuliege naye.
Jamani, mimi ni mbea wenu Hamisa Mobetto Wedding.
Linaitwa nini hili? Sawa. Soma maelekezo.
Naombeni nisome Beautiful Souls of Minds.
Soma.
Naamini wote nilishawapatia taarifa ya awali. Kwa sasa kwa kuwa kila mmoja wenu ni aidha familia, ndugu au rafiki wa karibu, napenda kutoa mwaliko rasmi wa Mahari Day ya Hamisa Jumamosi ya tarehe 15. Sare yetu inapatikana kwa shilingi 200,000 tu. Sare inapatikana Mobetto Styles, Makumbusho. Hii kiwango unapata na kadi ya reception. Na kwa wanaume mchango ni 150,000, dabo ni 300,000. See you on Saturday. Mambo ni kupendeza, raha ni kufurahi na wa kwenu. Hamisa Mobetto.
Ulimwona nani ana laki hapa katoa? Watu waangalia waliovutilika, nani ana laki?
Kila mtu ana 150,000, 200,000, 200,000, 500,000, milioni.
200,000, 500,000, milioni.
Jamani.
Umeona wapi maandiko 300,000?
Hakuna.
Unafiki tuwachege watu wengine nao, kama hatujapata haja kubwa tukajikwinye. Sawa?
Kivipi tena?
Wewe umeona umeandikwa 350,000 hapa. Nimekusomesha group na taratibu zake. Ndio ujue mjomba kama nipo kwenye nini?
Nimesoma.
Naongea kwa evidence kwa sababu kitu nafanya nini nakijua. Kwa hiyo watulie tu. Najua mishono inawasokota.
Dr. Kumbuka, kuna maneno huwa wanasemaga kwamba Hamisa ni mdangaji wa kisasa, kwa maana kwamba maisha yake anadili na watu ambao matajiri kwa ajili ya kujitengenezea pia kesho yake. Watu ambao wanamwataki au wanamsema Hamisa kwenye engo hiyo kwamba anaolewa, lakini kuolewa kwake ni katika engo kama ya udangaji, anakimbilia mabosi, yaani kwamba hajawahi kudate au kumzalia mtu ambaye ni wa kawaida.
Kwa hiyo ulitamani wao adeti na Rashidi fundi majeneza? Au ulitamani kudeti na Salumu muuza bange? Leo Mungu kambariki, na hapo ndio utofautiaji ule. Kwanza angalia hata standard ya Hamisa sasa hivi. Nitajie tu star gani wa kike hapa Tanzania kwetu sasa hivi anaingia level ya Hamisa.
Muda mwingi Hamisa yuko anatembea unique.
Amuone yuko lock.
Yaani peke yake peke yake.
Amuone Hamisa yuko lock.
Sana.
Amuone mambo yake na akili alipoibuka boop. Wewe Hamisa ni mtu ambaye anaona mbali kabla ya kufanya nini? Maamuzi. Wewe unaona alikuwa Liklozi su nani yule? Liklozi na Aziz Ki na Naira. Si Liklozi? Lakini alipita kama pepo nini? Kisulisuli. Sasa hivi tuko na nani? Aziz Ki. Kwa sababu Hamisa ni mtu ambaye anatazama jicho la mbali.
Sawa sawa.
Anaona mbali. Shemeji yenu, wifi yenu Isha na baby.
Daisha, shikamoo.
Tutakuja ofisini.
Tumetambulishwa kwamba wewe ndio wifi yetu. Ah, sawa. Kwa hiyo yule shemeji aliyekuoa juzi umeachana naye? Eh? Hamna, yani kuna yule ambaye
Mwambie atanipigia baby wangu. Mtanipigia. Haina shida, haina shida. Hapana, tutakutana kesho kwa Zua Amigo, alafu kesho kutwa kwa huyo. Kweli mimi na wewe utanipigia simu moja. Isha mnanga nanga. Tutaongea bibi wangu, sina kuja kule. Nakuja Nazari. Na ugomvi wako nimepewa Nazari kuja kuusuluhisha.